E bwana we, leo nakupa kisa cha mwanadada aliyezama kimapenzi na kiumbe kutoka sayari nyingine. Mwanadada huyu akawa kila mwazini wala la mkimuswala na kufikia hatua kulana mzigo na kiumbe ambacho hakijui asili yake wala wapi kilipotokea, ila kwa kuwa yeye alishikwa tu na upwiru. Mwanadada huyu ambaye yeye ni kiziwi, hasikii wala aongei, ila aliwasiliana na kiumbe huyu kwa ishara tu, na mwisho wa siku akaingia katika mapenzi. Picha yetu inaanzia hapa kwa huyu mwanadada ambaye anaitwa Christina. Yeye mwanadada huyu anakaa na jirani yake ambaye anaitwa Jaeli, yaani ni mtu wake wa karibu sana Mr. Jaeli. Lakini Christina yeye anafanya usafi katika maabara kubwa sana, na hii ndo kazi yake ya kila siku, yaani amepata kibarua katika maabara hii ya kuweka mazingira vizuri ya usafi. Hapa meneja anawafuata anawaambia, jamani, hakika hapa mmefanya kitu kikubwa sana, lakini kuna ugeni ambao utaingia. Na mara punde likaingia kontena kubwa ama chumba kikubwa ambacho kipo kama swimming pool, lakini ni kontena la chuma. Lakini hapa Christina aliposogelea ule mfumo alikuta kiumbe cha ajabu, lakini meneja akamwambia sehemu hii si sehemu salama kwenu. Wakaingia upande hapa Christina na shoga yake. Shoga hamuelewi Christina nini anachokizungumza, lakini anaangalia ishara tu. Mwisho wa siku anatingisha kichwa, anaona hapa lugha gongana. Christina muda wote anacheka. Huyu hapa anaitwa Kanal. Kanal huyu ni mlinzi wa hii maabara, lakini anaonekana kama amepata tatizo kubwa na damu nyingi zinamtoka. Na Maneso alipomkimbilia Kanal wao wajue kitu gani ambacho kimemkuta. Lakini hapa dada huyu akiwa na Christina wakaitwa na Kanal, ingieni bwana mfanya usafi, na akakuta damu nyingi, na Christina kwa mikono yake aliokota vidole ambavyo Kanal vilikatwa. Lakini dada hapa akanamuonyesha huyu na udada akawa anaogopa sana. Lakini Christina punde so punde alikuta ile glass kubwa ambayo imewekwa, na hapa aliona kiumbe cha ajabu, na alipokisogelea na kile kiumbe kilisogea taratibu. Christina akatamani kukishika kile kiumbe, lakini pale katikati kulikuwa na glasi ambayo Christina hawezi kumshika yule kiumbe wala kiumbe hawezi kumshika. Lakini alipohisi kuna watu, kiumbe yule aliondoka haraka sana iwezekanavyo. Christina aliona ajabu sana kwa kuwa hiki kitu alichokiona kwake ni kigeni, lakini aliondoka na neno jingi ambalo kichwani likamjia, lakini hakuacha kwenda pale. Kwa wakati mwingine alisogea mpaka katika swimming pool kubwa, na kwa kuwa alikuwa hawezi kuongea, alipiga yai na yai likatoa sauti na kiumbe likaamka juu, na mwisho wa siku akammenyea yai akamwambia chukua. Kiumbe akaogopa kutokana na mwili mzima ulikuwa umefungwa minyororo. Christina akamwambia chukua na uingie ndani ya maji. Basi urafiki huu ukaendelea siku baada ya siku, watu wakiwa hawajui hili wala lile. Christina anahudhuria vipindi vyote, lakini huyu mlinzi mkuu akamwambia, jamani, hakikisheni upande huu si wa kucheza cheza ama kuja kuja mara kwa mara, kwa sababu upande huu sasa hivi ni hatari sana. Lakini Christina wala hakulisikia lile onyo alilopewa na yule Kanal, na aliendelea kuja hapa na kumwekea mayai huyu kiumbe, na mayai yale yaliliwa vizuri. Christina leo alikuja na mlo wake pamoja huku na mziki mkubwa, ili mradi ajifariji akiwa pamoja na huyu kiumbe. Ule ukaribu ukaendelea siku baada ya siku. Kiumbe huyu akaanza kumzoea Christina na Christina akaanza kumzoea huyu kiumbe, na mayai mengi akawa anakuja nayo. Christina akiwa anafanya usafi wanaagana, licha ya kwamba ishara zao zilikuwa tofauti, lakini dokta ambaye na yeye anamfanyia uchunguzi huyu kiumbe, jambo hili analiona kama huyu kiumbe naye ana hisia za kibinadamu. Basi akaanza kulipinga swala hili na kulipeleka kwa wakubwa wake, na mwisho wa siku akawaambia, jamani, hakika huyu ni kiumbe ambaye hastahiki kukaa hapa, ni bora kwa kuwa tunalotaka tujaliona, ni bora tumwachie. Lakini kuna siku Christina kaja kamkuta kiumbe analalamika na akapigwa minyororo mingi. Kumbe Kanal alikuwa anampa mateso, yani alikuwa anamtia shoti za umeme na minyororo mizito. Basi kiumbe huyo alikuwa anapiga kelele nyingi na Christina alikuwa anamuumiza. Kanal alikuja akamwambia, hakika huyu inabidi tuendelee kumfanyia uchunguzi. Lakini dokta akamwambia, jamani, huyu si kiumbe kukaa hapa, na mnapoendelea kumweka hivi atapoteza maisha, kwa sababu huyu kiumbe kidogo at least anaweza kukaa sana kwenye maji kuliko sehemu nyingine yoyote. Na kwa kuwa hawa walishagundua kitu cha msingi kutoka kwa huyu kiumbe, kwa sababu alikuwa na miujiza mbalimbali, na lengo lao kama serikali wafanyie uchunguzi ugonjwa ambao ulikuwa unasumbua sana wanadamu katika nchi yao, lakini ndio maana wameng'ang'ania huyu kiumbe. Dokta swala lile aliliongea na hakusikika wala hakueleweka, kwa kuwa mabosi waliomwajiri kazi walitaka huyu kiumbe aendelee kubakia kwa kuwa walikuwa na sababu naye za msingi. Alipotoka hapa wakaambiana, bwana, Huyu jamaa ana kihuruma huruma, kwa hiyo kama yeye ana huruma huruma, sisi tuendelee na operation yetu, ili mradi kama tutagundua hizi dawa tufanye tiba kwa kila mtu. Jambo lile halikuwa rahisi sana ama halikuwa zuri sana. Dokta yeye mwenyewe kiupande wake binafsi hakupendezewa na jinsi wanavyomfanyia kiumbe, kwa sababu huyu kiumbe naye ana hisia na mambo mengi na vitu vingi ameshavishuhudia, kwa sababu Christina kila anapoenda kumcheki ubidada na yeye huaga anakuja ama huaga anamuona. Kwa hiyo Christina alitoka hapa akiwa na simanzi na kuona hawa mabosi wamepanga plani nyingi juu ya ndege au juu ya huyu kiumbe, na alikuja huko akamweleza Jael, Jael, hakika nahitaji msaada wako, maana kiukweli kweli ni kweli nimempenda huyu mtu, japokuwa alikuwa hawezi kuongea. Jael alijitahidi sana, mwisho wa siku akaona akaelezea sana Christina mada eleweke. Jael anamwambia sikiliza wewe, achana na mambo haya, atakuingia matatizo. Basi Jael alipoona udada hataki kumuelewa, basi aliondoka, lakini Christina alikuwa moyo wake umeshavunjika. Jael aliendelea kufikiria mara 10, mara 3, mara 6, mara 7, na aliporudi nyumbani akamwambia kila kitu kiko sawa, mimi na wewe tutafanya kila kitu pamoja. Wakakumbatiana. Christina na mpango wao mpya amekuja huko, kwanza akaanza kudhibiti kamera zisiangalie kitu kingine, na akaendelea kuweka mambo zingira vizuri, ili mradi kila jambo liweke katika sehemu inayotakiwa. Christina alipokuja mpaka kwenye swimming pool kumtoa kiumbe, na mara alihisi anaangaliwa, lakini hakuwa mtu mwingine bali alikuwa ni dokta. Alikuja akamwambia shika hizi funguo, na dokta akamsaidia Christina kuondoka na hiki kiumbe, kwa maana na yeye pia alikuwa hahitaji ili tukio liendelee kutokea. Christina akiwa anaondoka na hiki kiumbe, lakini rafiki yake ama shoga yake alijua kitu gani ambacho kinaendelea, akamwambia unachokifanya ni hatari, kitakusababishia matatizo. Lakini Christina akajielezea, na mwisho wa siku shoga yake akaona isiyo shida, acha nikusaidie kuondoa hiki kiumbe isije kawa kesi. Basi mpango wote umeupanga, lakini walinzi hapa kama kuna kitu wameshtukia, lakini dokta anakuja anamsaidia tena Jael na kina Christina waondoke na ule mwili wa huyu kiumbe, na wakafanikiwa kuondoka nacho salama. Hakika walinzi wanapokuja kugundua na gari lilishakuwa limeondoka. Kanali amebaki na kiulizo. Christina aliporudi nyumbani aliweka mazingira sawa ya swimming pool na kumweka yule kiumbe, na kidogo kiumbe kile kikapata auheni. Na ilipofika asubuhi yake Christina akaacha maelezo kila kitu, na akawa anamuelekeza huyu na kumfundisha na kumwambia hakika kwenye maji kwako wewe ni salama. Basi Christina alipofika asubuhi yake ya kazi, walirudi kazini kama kawaida, na hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anawashtukia ama kuwadhania. Na Jael aliendelea nyumbani na kile kiumbe na kukikea ulinzi. Lakini Jael alipolala, kile kiumbe kiliona paka ndani ya nyumba hii. Yeye na paka ni vitu viwili tofauti. Mara Jael anapoamka kwenda kuangalia, basi kile kiumbe kilimkwaruza Jael na kumwachia matatizo makubwa, damu nyingi zikiwa zinamtoka. Christina anaporudi anamkuta Jael kwenye hali mbaya, na Jael alipomuelezea Christina tatizo gani limetokea na kumwambia huyu kiumbe ametoka nje, hemfanyia haraka kamtafute kabla wengine hawajamtafuta. Christina alipotoka nje alimkuta huyu jamaa amekaa katika nyumba ya kuangalia TV ama sinema na kumchukua tena na kumrudisha nyumbani, na alipomuelezea hiki kiumbe kikajua kama kimekosea na akaomba msamaha kwa Jael. Na mwisho wa siku Jael kile kidonda chake kilitibika chapu kwa haraka baada ya kumshika kichwa tu, na hata kipara chake kiliota nywele. Yaani huyu kiumbe ana miujiza mikubwa, na akajua umuhimu wa hiki kiumbe ni kitu gani. Lakini kwa mwanadada huku leo kwa mara ya kwanza anamvulia nguo huyu mwanaume na kufanya naye mapenzi bila kujua huyu mwanaume lakini ni kutoka kiumbe, yani kutoka sayari nyingine ambacho ni kiumbe ambacho hakijulikani. Upande huku Kanada anajua kuna kitu anakihisi, na moja kwa moja alitoka na kumeza dawa zake, akasema ngoja kwanza nijibusti akili nimfuate dokta. Kumfuata dokta na kumuuliza maswali ya hapa na pale, daktari akataka kubishabisha, basi Kanali akatuma watu wampige dokta na kumzuru, na mwisho wa siku wale watu na wao wakauawa. Na mwisho wa siku Kanali kumchukua dokta na kumwambia naomba uniambie kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa unapinga uwepo wa kubaki yule kiumbe, nataka unieleze hiki kiumbe kimeenda wapi. Kanali alimtesa sana dokta, na mwisho wa siku dokta alishindwa kusema jambo lolote lile ambalo alijua wewe, na Kanali alichokiona bora kumtanguliza kwa baba muumba huyu dokta, na dokta alifariki. Lakini alimuhisi shoga yake na huyu Christina, kwa sababu hakuweza kufikiria Christina kafanya lolote, kwa sababu Christina yeye hawezi kuongea. Alikuja mpaka huku na mume wa huyu shoga yake akamwambia, hakika mke wangu, naomba uachie ukweli wote, la sivyo utaingia matatani. Basi Mwanaume akaeleza yote na Kanali akajua. Basi huyu shoga akabidi apige simu haraka sana kwa kina Christina na kutoa angalizo, bwana e, huku kishanuka ama kishawaka, angalia jinsi gani unaweza kumsaidia kiumbe umrudishe kwenye maji. Na alipomchukua haraka haraka kuepusha shari ya Kanal, mwisho wa siku anakuja na Kanal hakutaka maelezo. Mwisho wa siku akapiga risasi na kuua wote wawili, yaani Christina pamoja na kile kiumbe. Christina akiwa damu zinamtoka kwa wingi, akiwa amedondoka chini na kile kiumbe kimedondoka chini, lakini mandhari huyu kiumbe yeye ni kiumbe cha ajabu. Ile eneo ambalo alipigwa risasi lilijifunga, na mwisho wa siku alimfuata Kanali na kummaliza haraka sana na kuchukua kile kiumbe chake na kukitia ndani ya maji, kumchukua Christina na kumtia ndani ya maji. Christina na kile kiumbe basi alipomshika na kumtia nguvu, kuna nuru na neema ikaonekana tena. Hatimaye Christina anakurupuka tena kutoka katika usingizi mkubwa na kurudi tena katika hali yake ya kawaida. Wanangwe, hapa ni Tamu TV Recap. Kwa recap kali kama hizi usisahau kuSUBSCRIBE, kulike na kila kitu. Chao, tukutane katika recap nyingine. Bye bye.